Yes, karibu tena kupitia YouTube channel yetu. Hakika wewe ni namba moja kwetu na tunakuthamini sana sana sana, na asante kwa kutufuatilia. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, ni kilele cha wiki ya wananchi. Hakika imefana sana, imekuwa ni tamasha kubwa kuwahi kutokea tena kwenye nchi hii hapa, na tamasha lao likiwa ni la sita toka ambavyo wao wameanzisha. Ikumbukwe wenzao wale watani wao wa jadi Simba Sports Club wao tarehe 3 ya mwezi wa 8 wamefanya pia katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, wao tamasha lao likiwa ni la 16 na ni mara moja tu kwenye 16 wamefanyia nje ya mkoa wa Dar es Salaam na ilikuwa ni Arusha. Je, tuamini kwamba pia wananchi baada ya mwendelezo huu mzuri aidha watatoka nje ya nchi ama watafanyia mkoa mwingine pia. Tukiachana hao yote, wananchi wako na kiu kubwa sana ya kuweza kuona wachezaji ambao wamesajiliwa, japo wao wana nafasi kubwa sana ya kushuhudia kwa mara nyingine, kwa sababu tayari kwenye pre-season Yanga wakati iko South Africa imeweza kucheza mechi kadhaa zikiwa ni kubwa sana za kimashindano, ambapo baadhi ya watu waliweza kufanikiwa kutizama wakiwa South Africa, lakini wengine pia walikuwa wanatizama kutokea Tanzania kupitia TV ambazo zilikuwa zinarusha matangazo ya moja kwa moja. Sasa leo kwenye kilele cha siku ya wananchi, wananchi wanapata nafasi ya kwenda kuwashuhudia live wakitambulishwa wachezaji hawa, huku msemaji wao nguli kabisa Haji Manara akiwa tayari kile kifungo chake alichokuwa amefungwa cha miaka 2 na faini ya milioni 20 kikiwa kiko tayari, kiko wazi. Watu wanatarajia kwenda kuona ni aina gani ya utambulisho wa wachezaji wao wapya, vile ambavyo utatambulishwa. Hakika kila mtu yuko makini kuona vile ambavyo Dube, Prince Dube, huyu muuaji wanakuambia anayechekelea, yani anakuwa huku anachekelea, lakini pia wanawaza vile Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ambaye hakika ametikisa katika jambo la usajili mwaka 2024 katika upande wa Tanzania, huku akitokea upande wa pili na kuingia upande huu wa watani wa jadi. Kwa upande wako wewe, unadhani kipi ambacho natamani zaidi kuweza kukiona kwenye Yanga Day na kipi ambacho kimekufurahisha sana toka ambavyo umeanza kuitizama toka asubuhi hadi muda huu hapa wakati tunacheki kupitia YouTube channel yetu? Usiache kusubscribe. Karibu na asante.